Wa kwanza kupata habari zetu, makala na vipindi mbalimbali, bonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ku turn on notification, like, share na kucomment. GNTV, uzalendo mara 100 zaidi.
Hii ni moja kati ya shule ya msingi Chigunga ambayo iko ndani ya kata ya Chigunga, wilaya ya halmashauri ya Geita vijijini. Moja kati ya shule ambayo imepata bahati ya kufikiwa na mkono wa mama kwa ujenzi wa madarasa ya kisasa pamoja na vyoo vya kisasa kabisa ambavyo zamani ndani ya shule hii havikuwepo. Sisi kama GNTV tumefika katika shule hii katika kuangalia juhudi ambazo amezifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha watoto wanapata huduma nzuri kabisa ya kielimu katika madarasa ya kisasa na utumiaji wa vyoo vya kisasa. Mimi naitwa Gideon Mtani, tutapata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa shule hii. Hii ni GNTV, baki hapo hapo.
Naitwa Mwalimu Boniface Masaga, mwalimu mkuu shule ya msingi Chigunga. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia Mheshimiwa Diwani, mbunge na zaidi Rais wa awamu ya sita mama yetu kwa kutujengea vyoo ambavyo ilikuwa ni kilio cha shule ya msingi Chigunga, ambavyo tulikuwa na vyoo 22, lakini kwa sasa mpaka sasa hivi tumepata vyoo zaidi, tumefikisha vyoo matundu 47. Awali ya yote, awali tulikuwa na vyoo ambavyo vilikuwa vimejengwa na nguvu ya wananchi, ambavyo vilikuwa kwanza havitoshelezi, lakini havina ubora. Lakini sasa majengo haya unaona ni mazuri na yana mfumo wote wa maji kwa ndani ya kuvuna pamoja na maji ya bomba. Rai kubwa kwanza ni kuyatunza haya majengo, wayaone kama ni sehemu yao ambayo ni mali yao, kwa sababu ukiangalia vyoo na madarasa haya vina quality ya nzuri ambayo ukilinganisha na majengo mengine sio nzuri. Kwa hiyo cha kwanza ni kuyatunza, lakini pia kuona ni sehemu ya mali yao, lakini zaidi kuendelea kuiboresha shule ya msingi Chigunga. Cha kwanza nilichokisema hicho, kwanza ni kuwashukuru sana serikali, lakini pia kuendelea kuihamasisha jamii kupitia viongozi mbalimbali kuendelea kujenga, lakini pia kuhamasisha na jamii kushiriki.